Ayubu 28 na mstari wa 12 nasema hivi: bali hekima itapatikana wapi? Na pahali pa ufahamu, mahali pa ufahamu ni wapi? Mwanadamu hajui thamani yake, manake bei yake, wala haionekane katika nchi ya walio hai. Mwingine atusomee haraka haraka, na mwingine atasoma mbio, na yenyewe wengine watasikia. Mezali 1 mstari wa 7 na 9 mstari wa 23.
Kuogopa Bwana ni mwanzo wa maarifa, lakini wapumbavu wanadharau hekima na mafundisho.
Ndio.
Amen.
Amen. Mwingine haraka, Yeremia 9 mstari wa 23 mpaka 24.
Yeremia 9:23-24 nasema, Bwana anasema hivi: mwenye akili asijisifu kwa sababu ya akili yake,
Bwana anasema, tunaenda pole pole msomaji. Mwenye akili asijisifu, asijinue kusema mimi ndio nakuwa na akili kupita wengine. Asijisifu. Sikia, hapa tuko akili ziko mbalimbali. Kama tunaenda masomo, kama hii inakuwa masomo, mwalimu anafundisha, kutaonekana wale wenyewe wanakuwa na akili ya kukamata mbio, na kuko wenyewe wanakamata nusu, na kuko wengine wanahubaguza. Unajua kubaguza? Sikia,
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake,
na mwenye anasikia kama iko na nguvu. Wenyewe tunaona katika dunia hii wenye kuwa na nguvu ni hawa guerrier, wapiga vita, watu wa vita. Unaona hawa vijana wa karateka. Karateka. Kijana kama huko karateka unacheza karate. Niko na mtoto wangu siku moja nimtembelea Bukavu, anaishi Bukavu. Iko mwalimu anajua kupiga karate. Washinwa wenyewe wanajua karate ni washinwa zaidi. Alikuwa Mkristo na alikuwa mwombaji, tulikuwa tunaomba naye. Nikamtembelea, fika nyumbani mwake, kumwambia mtoto wetu, mbona mtu akishakuwa mwenyewe anasifia kama anajua kupigana, anajua kucheza, kuna kwako condition ule mwenyewe anajua mchezo aende kuona wafuke mapepo. Nikamwambia sikia ndugu, na wewe unaendaga kuona wafumu juu ya karate? Sema hapana. Uniambie kweli. Nikamwona hata uko na gisi ya kuweza kumpiga, usimsifu kwa sababu ana nguvu. Kuku wenyewe anakuwa na nguvu za kupigana, kuku wenyewe anakuwa na nguvu za kubeba. Ananyangula kitu, ye anaweza kupeze 50 kilo, lakini atabeba mzigo wa 70 kilo au 100 kilo. Kama unabona hapo, asijisifu. Kama uko vile usijisifu. Msomaji, twende.
Wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
Na kama Mungu alikujalia na kukupa utajiri, kuko wenyewe wanadevie mapenzi ya Mungu. Anaanza maisha ya chini hapa tu, tunaomba Mungu. Mungu, kila mtu yuko naomba Mungu. Mungu, Mungu, unipe na mie pesa. Unipe. Kuko revera moya wa Bagira alituambia, batumishi Mugisha Kalumuna Mirindi. Kama Mirindi ngoja nakumbuka. Revera alituambia, Revera Seusi. Nye msiku mnakufa haya kuomba Mungu franga. Kuomba Mungu franga ni mbaya. Kama uko na kazi juu ya franga, omba Mungu akupe franga. Kuko wenyewe nakufaka haya, nikiomba franga itaonekana kama nataka utajiri. Hapana, omba Mungu franga. Ni kweli. Franga ni za Mungu. Mungu ndiye aliumba franga.
Sikia, tajiri mwenye anajisikia kama iko tajiri asijisifu kwa sababu iko tajiri. Usionee wengine wenye habana. Hapana kuonea mwenye hana. Hata unakula vizuri, uko nakula nyama, bikwara na vingine, na mwingine iko nakula mariompiki. Unajua mariompiki? Kuko wengine huko kulalia. Wanakula usiku kauchungu. Mariompiki. Hapana, huyu mwenyewe iko anakula mboga bishogolo kabuchungu. Usimuonee kama uko tajiri. Na kama ikiwa uko Mkristo, uko tajiri Mkristo, kuko matajiri wa Kristo, Mungu anawapatia mali. Biblia inasema kama unasoma kitabu cha Yakobo, utakutana kwenye Mungu anaonya, Yakobo anaonya matajiri. Ninyi matajiri msijivune sababu ya utajiri. Mungu alipenda apatie mali mfurahie nayo, lakini msijivune, mtumainie Mungu, msitumainie mali. Haleluya. Amen. Usijivune kwa sababu uko tajiri. Msomaji, twende.
Lakini mwenye kujisifu ajisifu kwa maneno haya,
Okay. Unaona? Sikia, uningoe msomaji, mimi nakupenda na uko mwalimu.
ya kwamba ananifahamu mimi na kujua mimi ni Bwana ninayetenda wema na hukumu na haki katika nchi. Maana mimi napendezwa na mambo haya, asema Bwana.
Bwana wa majeshi. Sikia. Mwenye anajua kama iko na akili ni mzuri, lakini fanya hangi, hapana kujivuna. Na mwingine anakuwa na nguvu ya kutumika na nguvu. Kuko wenyewe anakuwa na nguvu, anatumika usiku na mchana. Wanatumika sana, wanapata mali kwa nguvu. Unapata mali kwa nguvu. Usionee wenyewe hawana nguvu. Wanoshala, ha? Au wanoshalani. Tupo mo wanoshala na wanoshalani. Noshala ni mdhaifu. Ni mshega. Noshala mshega. Lakini mshega anakuwa mchafu.
Sasa paresse ndio mwenye ana nguvu.
Paresse ndio mwenye ana nguvu. Na paresezi. Usimuonee. Kama kuna nguvu zako msaidie. Msaidie. Na kama uko tajiri ndugu, ulipata neema kupata utajiri. Mungu yuko na bariki zamu kwa zamu, huyu leo, huyu kesho. Unaonea Mugisho huyu mzee naye, mzee hana mali wa watu. Sungenipatia, ungesaidia mzee Pastor Tate na $100. Sunipe $100 kwa zile madolari uko nazo. Huwezi. Biblia inasema hivi, kupenda franga ni kama kuabudu sanamu. Orangazihana kwa ulosi mwenye bwene. Lakini Biblia inasema hivi, mwenye atajisifu, mwenye atajisifu, mwenye ataimbia Mungu na kusema asanti kwa sababu anamfahamu Mwenyezi Mungu. Anamfahamu Mwenyezi Mungu na kumjua. Kumfahamu na kumjua. Unajua ni nini? Kama wanauliza ni nani, nitauliza. Mutari Joy. Unajua Jeremy?
Jeremia ni nani? Mtoto wa nani? Na anafanya kazi gani?
Jeremi ni mtoto wa Chero, anafanya kazi ya Mungu.
Anafanya kazi ya Mungu. Iko mchungaji wa kanisa la wapi?
La Victoire.
Sasa ule Jeremia eske anatumikia kanisa, anatumikia watu vizuri na watu wanapenda, wanasema huyu ni mtumishi Mungu alikupatia. Hakikisha au hapana?
Ni kweli anatumikia Mungu mzuri, anaongoza kundi la Mungu vizuri.
Ni kweli? Na mie tate mtoto wangu. Na mimi namjua. Kila mara nawaambia huyu tate hata anakuwa na nywele nyeupe, anakuwa mzee na meno, kuko meno yenyewe ilitoka. Lakini yeye ndio alinifundisha mara ya kwanza Injili. Ufahamu Mungu na kumjua wazi. Kama wanakuuliza. Photograph. Unaenda pamoja. Usichoke. Kama wanakuuliza we baba, mama, kijana, wanakuambia mie niko soda. We alisema tena wewe uko nani? Sema jina lako. Efraim, unatumika kazi gani? Unaambia Mungu. Ni kweli unaambia Mungu? Mungu wa wapi? Kama wanakuuliza, mwenyewe anakuintimidate, anakutia oga, anakutisha. Mungu mwenyewe unasema unamtumikia. Ayo unamjua, aye. Nani anaweza? Ikiwa unamjua uende kukala papa. Ikiwa kweli unamjua Mungu na unamfahamu na unakuwa katika hatari na wanakuambia sema juu ya Mungu, alitendea nini? Anafanyaga nini? Nani mwenyewe iko capable, iko tayari kumshuhudia Mwenyezi Mungu? Atie kidole juu. Mtabo. Mutie kidole juu. Mutie kidole juu. Nani mwenye anaweza kushuhudia Yesu? Hivi uko nasema wandu alifanyia nini? Alipatia nini? Anafanyiziaga nini? Yesu ni mtoto wa nani? Nani mwenye iko tayari kushuhudia Yesu wazi wazi? Nani? Atie kidole juu. Haleluya. Katika Yeremia, Mungu mwenye kumjua Mungu, mwenye kumfahamu Mungu, yeye anapenda wema na mtu wake mwenye anamwabudu, mwenye anamtumikia atende mema. Omwe anaigishe bamama bandira mkakanyira kamina kantio mutumikie Mungu. Ninajua bakristo ba La Victoire na huyu anakuwa bakikushota kidole bakitia alama ya kuuliza huyu naye, usiseme kama unamjua Mungu. Jikaze kujua Mungu na kumfahamu na Mungu. Nabii Yeremia anasema yenye maneno Mungu alimwambia ya kwamba Mungu, yeye Mungu anasema ninapenda wema na tenda mema, atende hukumu. Maana wakati anaamua watu wenyewe wanagombana, anaamua watu wenyewe wanakuja kuleta mashtaki kwake, ahukumu kwa kweli, asipendelee. Hata kama ni mtoto wako alishindwa sheria, hata kama ni mama yako, bibi yako, bwana yako, mama, umwambie wanangu, hata uko bwana wangu, uombe mwenzako msamaha, wewe ndio uko na makosa, na useme makosa yenyewe alimkosea, usifiche, amua kweli.
Na uwe Mkristo wa rehema, wa kuhurumia wengine. Uwe mtu wa bonjo. Yo. Yo. Usikie wema iko ndani mwako. Tenda mema na hukumu kwa haki. Watoto waligombana, kama mtoto wako ndio alishindwa sheria, mtoto wangu ndio alifanya makosa, yeye ndio alichokoza mwenzake, mumpige fimbo. Kama ni mwingine, kama mtoto wako ndio yuko na sheria, tetea mtoto wako. Na atajitetea kama yuko mtu wa kujitetea. Nao mtu wa rehema, uwe na huruma kwa watu wengine. Kuko watu wengine hawana huruma, bakimkosea na anamkosea, hata mwenzake anamfuata. Ndugu yangu, ninapenda tutengeneze ile maneno tulizungumza, sie mbili ilikukwaza, yenye nilitamka ilikukwaza. Mama unihurumie, unisamehe. Baba, iko bahati wakati mwenyewe mlikwazana naye akuye muombane msamaha. Utamwambia asanti mama au baba. Ye peke anajitambua kama nikosea. Mwambie merci, unafanya mzuri. Na mimi wakati ndio vile unasema maneno yako ulikuwa unasema, ulinitukana, ulinichamba, ulisikia mimi nakurudishia vitusi au machambuzi? Hapana. Na mimi nikasikia kinyongo, nikasikia na huzunika. Sikukosa ya kuambia, lakini niliogopa Mungu. Niliogopa Mungu sababu Biblia inasema msirudishe mabaya kwa mabaya. Nilinyamaza, sikukosa ya kuambia. Na ile. Lakini Mungu anataka hii moja. Umheshimu. Ni ile tu umheshimu gisi ulivyo. Mungu ndio anataka niwe tajiri. Hii mali kidogo niko nayo ni mapenzi ya Mungu. Akitaka naongeza. Na mtu mwingine asikudanganye. Kuko mtumishi mmoja walikula franka. Hao wenyewe wanasema vijana ndio wanasema wa frapper. Wa frapper ndio banani? Ba magicien. Magicien akakula mtumishi wa kanisa, sitamsema. Iko mwali centre. Iko mtumishi wa kanisa mporo. Amua mali uko nayo yanaweza kusema jina yako ya kuzaliwa. Kama uko na $600 unipe hayo, nitaizidisha, nitaimultiplier, itakuwa zaidi, utakuwa tajiri. Tajiri. Unipe ile $600 huko. $600 zenye zingesomesha watoto, zingelisha mama na watoto naye. $600. Mwanaume anangoya franka kato ya ewe kwenda kutafuta kufunga macho na kufungula, majisi amekwisha kujiendea na $600. Umjue Mungu na kumfahamu. Kama unamjua Mungu na kumfahamu, mtu wa shetani, mjumbe wa shetani hawezi kudanganya, utamtambua. Siku moja hapa baloteri walikuwa wanasimama hapa Musanti. Baloteri na mie, sasa sisi wahubiri, sisi watumishi wa Mungu, tunapendaga kuasiste kila namna ya michezo na vingine. Nikasimama kwenye loterie iko anafanya vyake. Analeta kati. Huyu mzungu sijui ni nini, na mimi nasimama pale. Anafanya pole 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 pole, kisha akaniambia, papa, chagua mzungu, chagua mzungu.
Upate dolari.
Nikamwambia amini Yesu, mzungu haiko hapa. Sasa namwambia amini Yesu, akanungunika. Akakunja uso. Akaona kama mimi nakuya kumbomolea kazi, kumharibishia kazi. Sisi wahubiri Tunaingiaga mu nyumba za bakunywa pombe. Unaweza nikuta naingia mu nyumba ya bakunywa pombe, ninaikala. Kuko hoteli moya, faji walikuwa wanakunywa pombe. Sasa, Pastor Mugisho, naona kuya humu. Wenyewe walikuwa wanakunywa pombe wanaitia chini. Nikamwambia hapana, mkunywe pombe yenu. Sifike kuambia msikunywe pombe. Sina mimi niko mtu, mko watu na mimi niko mtu. Hamwezi na mimi tuongee pamoja maneno ya mzuri. Sema hii ndio tunakupendeaka Pastor Mugisho. Lakini wengine wa pastor wanatuchambaka. Aseme Mungu atatupa mjenamu na ulevi wetu. Lakini wewe hatuchambaki. Ninaikala pamoja na wakunywa pombe. Naanza kuzungumuza maneno ya mzuri, nawaambia wandugu, kunywa pombe mfanye hange na ulevi. Ulevi hapana. Ndio utakuwa tunakunywa kidogo.